Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii amenitetea. Amina. Mimi hapa baba alinipa unabii wa kupata mkopo. Aliniambia utapata mkopo. Lakini nikaona siku zimeenda, nikawa sijapata ule mkopo mpaka siku zimeenda kabisa, zimepita raundi zote, watu wameshapangiwa, mimi bado. Lakini sasa niliamini kwamba kile alichokisema baba lazima kitokee, wala sikuwa na hofu yoyote. Baada ya kuona nimekosa, nikajiandaa kabisa siku hiyo. Nikasema kabla sijaondoka nikaone nani baba. Nikaenda kwa baba siku hiyo nilikuwa nimejiandaa, lakini nilikuwa niko ovyo kabisa. Hata nikienda chuoni sijui ningekuwa naenda kufanya nini, kwa sababu sikuwa na kitu chochote. Hata hela niliokuwa nayo ilikuwa ni kidogo, na nilichoahidiwa ilikuwa ni ada tu. Siku nikaenda kwa baba, nilikuwa nimejiandaa kabisa, ninaenda safarini, nikiamini ya kwamba nikipitia tu kwa baba lazima mambo yote yatakaa sawa. Nikaenda kwa baba nikamweleza yote jinsi ilivyo, yani sijapata mkopo mpaka muda huu, lakini nimefanya reappeal. Baba akaniambia usijali, Mungu atakutetea. Aliniombea na mimi nikaamini kupitia maombi ya baba. Kutoka tu pale kwenye madhabahu ya baba, sijafika mbali, nikapigiwa simu nikaambiwa hiyo hela yote iliyobaki tunalipia kila kitu, wewe nenda tu jiandae uende shule, baadaye utarudisha taratibu. Nikasema asante Yesu. Nilimwamini sana baba, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ana nguvu. Lakini mwisho kabisa Mungu alinitetea, lile neno ambalo alinitamkia baba lilitokea. Namshukuru Mungu nilipata mkopo. Naomba Mungu aendelee kumpandisha mtumishi wake katika viwango vya juu.
Neno la nabii ni sheria. Kwa namna yoyote, kwa njia yoyote lazima litokee. Hebu angalia, nimemtabiria kwamba atapata mkopo. Mkopo majina yakaja haipo, lakini ile neno litokee, lazima njia itumike yoyote ili neno litimie.